Katika bid'a almunkara, katika bid'a mbaya kabisa katika mwezi huu wa Muharram, bid'atu allati yaktarifuha ashi'atu rafidha, ni bid'a ambayo wanaichuma bid'a hii na kuifanya bid'a hii mashia marafidha. Zamani tukizungumza mashia katika miji yetu ilikuwa unajua ni dini ya Wahindi wenyewe wachache kwenye maduka yao ya vitambaa, wana kimsikiti chao kidogo, wanakusanyika hapo na kula bagia zao, achari zao, basi. Leo Shia ni dini kubwa hata kwenye miji yetu huku, Wasambaa, Wachaga, Wanyamwezi wako mashia golo tele. Watu hawa na wakubwa zao katika miji ya Ushia wanaadhimisha sana siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram, Ashura Husainia, ni siku ya Husaini hiyo. Mashia wanaiadhimisha kweli kweli kwa kufanya maandamano, wenye wakiita maandamano ya amani, msururu wa watu kwenye nchi mbalimbali, na hapa Tanzania wanafanya, mashia wanafanya kwenye mikoa mbalimbali, wakiwa wamevalia nguo nyeusi, kanzu nyeusi au matisheti yale meusi yametiwa lebo hapa ya Hussein, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wakiwa na nyuso za huzuni, wengine wanalia, wamefiwa, ni siku waliodhulumiwa Hussein. Wamebeba mabango yenye jumbe mbalimbali za kuwalaani wale walioshiriki kumuua Hussein, hata wakiwalaani baadhi ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Maandamano haya yanaonekana, sikwambii kwenye hauzat, kwenye vituo vyao zinafanyika shughuli mbalimbali, hafla za kuiadhimisha siku hii. Na mashia wale wa huko mbali, wale wa Persia wenyewe, wao wanakwenda mbali zaidi, wanajiumiza miili yao, wanajitia visu, jikata kweli kweli. Wanaonekana mkifuatilia mitandao ya kijamii, watu wanajitia visu, wanajitoboa, wanamwaga damu. Wanafanya hivi kwa sababu wanaadhimisha ile damu iliyomwagwa kwa dhulma ya Hussein, na wao wanamwaga damu zao kuitukuza damu ya Hussein. Hao mashia wa huko mbali, huko Upeshiani, mashia wa Kiarabu wanajikata. Sijaona hao huko kwetu, hao Wasambaa wao kupokea nyama tu na matisheti. Sijaona kama kuna Shia Mnyamwezi kajikita kisu, mtaniambia nyinyi, lakini wenzao wanafanya huko, na pengine itafikia huko, itatokea mwehu mmoja atajikata. Hii ni bid'a.